Nataka ufahamu kwamba tayari tumeingiza gia, tupo kwenye gia na mwaka unazidi kuendelea 2026, na bado tunaendelea kuongeza viwango na kuzingatia agenda ya mwaka huu. Lakini cha msingi na cha muhimu sana ni kuchukua hatua kulingana na neno la Bwana kwenye maisha yetu na ahadi za Mungu kwenye mwaka huu. Na ninataka tu nikujulishe jambo moja ambalo yamkini kuna taarifa ambayo adui ameweza kuingiza kwenye maisha yako bila wewe kujua, na labda wengine mnajua na hauelewi na unakuwa na maswali hapa na pale. Tuko mwezi wa pili, mwezi wa Februari, na Mungu ametupa kibali sana kwa kuendelea kuingia kwenye huu mwezi. Ni mwezi mfupi sana, lakini ni mwezi ambao umebeba vitu vizito, lakini pia ni mwezi ambao tunatakiwa kuzingatia agenda. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, usijidharau na wala usijikatie tamaa, kwa sababu Mungu kamwe hatawahi kukukatia tamaa. Wewe haukutokana na dunia, wewe umetokana na mbingu. Wewe haukutokana na shetani, umetokana na Mungu. Haujazaliwa na mwanadamu, umezaliwa na Mungu. Uelewe ninaposema kwamba umezaliwa na Mungu. Kwa sababu gani? Mungu asingeliruhusu wewe kuja duniani, basi wazazi wako wasingelipata nafasi. Biblia inasema kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu isiyoharibika. Yaani kabla wazazi wako baba na mama hawajakutana kimwili, tayari mbingu zilikuwa zimeandika ratiba, zilikuwa zimeweka ratiba, kalenda ya mbinguni kwamba ni lazima mtu fulani tumtume duniani kwenda kukamilisha jambo fulani, kusudi fulani kwa niaba ya serikali ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu akakutuma uje duniani, na lipo kusudi la Mungu ndani yako. Kama haukusikiliza ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana siku ya leo, basi kuna mahali ambapo umepungukiwa sana na vitu vingine. Sikiliza nikwambie, ukweli ni kwamba wewe unayesikiliza ujumbe huu, wewe unayenisikia muda huu, popote pale ulipo duniani, iwe upo kwenye bara la Marekani, upo upo Europe, upo Australia, ama upo Afrika, ama upo Asia, popote pale unaponisikia, iwe umetumiwa audio hii na ndugu ama na rafiki, ama unatusikiliza hapo YouTube, na wewe ambaye unatusikiliza kutoka kwenye madhabahu ya maarifa na maombi kwa njia ya WhatsApp, Mungu akubariki sana. Wapo wengine mpo USA kwenye state mbalimbali, Iowa, Georgia, Minneapolis, Mississippi, wengine mko Washington na mahali pengine. Na wewe ambaye unatusikiliza kutoka hapo Ubelgiji, Belgique, Mungu akubariki sana. Na wengine mnatusikiliza kutoka Afrika, Tanzania, Burundi, Kenya, Uganda, wengine mpo Kongo, wengine mpo South Africa, wengine mpo Malawi na maeneo mengine yote. Mungu awabariki sana. Lakini sikiliza nikwambie, yamkini unasikiliza ujumbe huu, yamkini unanisikiliza. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu na Mwalimu Joseph Lwamwe, na Bwana ametupa kibali kusema na wewe kwa muda huu na kwa majira na nyakati hizi kwenye kizazi hiki. Bwana ametupa huduma hii ya maarifa na maombi ili kutusaidia na kuimarisha mahusiano yetu na Kristo Yesu. Sikiliza nikwambie, ukweli ni kwamba wewe sio wa kawaida. You are not an ordinary. You are not an ordinary man or woman. Wewe sio mtu wa kawaida. You are not an ordinary person. Wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu mbegu iliyokuleta wewe ni mbegu isiyoharibika. Wewe umezaliwa na Mungu, umezaliwa mara ya pili, yani umezaliwa na Mungu. Unaweza ukakataa, na labda mwingine unaweza ukabishana na mimi kwa sababu unaangalia mazingira yanayokuzunguka muda huu, aidha aina ya marafiki ulio nao. Mwingine ataangalia background ya familia yake, mwingine ataangalia mapito mbalimbali unayoyapitia, na yupo mwingine au hata maneno uliowahi kutamkiwa na unayoendelea kutamkiwa na watu ambao wako karibu na wewe, wanaendelea kukuambia kuwa hautafanyikiwa, hutafika mbali, sijui utazaa, sijui utaolewa, sijui hutafungua duka, sijui wewe hivi, sijui wewe hivi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wewe sio wa kawaida. Kati ya kitu ambacho Roho Mtakatifu anaendelea kunifundisha na mimi ninaendelea kukuletea wewe madhabahuni ni kwamba ninatamani na wewe ujifunze pia. Sikiliza nikwambie tena, ni lazima kutofautisha opinion za watu na za Mungu, kutofautisha mawazo ya watu ama mitazamo. Thank you Holy Spirit, asante Roho Mtakatifu. Mitazamo ya watu na mitazamo ya Mungu. Hilo ndilo neno nilikuwa nalitafuta. Sikiliza nikwambie, namna ambavyo watu wanavyoona sio ndivyo namna ambavyo Mungu anavyoona. Naomba nirudie hii sentence. Namna ambavyo watu wanavyokutafsiri sio ndivyo ambavyo Mungu anavyokutafsiri. Namna ambavyo watu wanavyosema sivyo ndivyo Mungu anavyosema. The way people define you in the opposite way so God define you. Namna ambavyo watu wanakutafsiri sio ndivyo Mungu anavyokutafsiri. People can define you as a failure, but the heaven can define you as a man of valor, can define you as a prosperous person, mtu aliyefanikiwa kama giant. Watu wanaweza kukuona kama mtu aliyeshindwa, lakini mbingu zikakuita shujaa. Gideoni mdogo sana, wako katika utumwa, familia yao ni ndogo sana katika Benjamini, lakini Mungu anamtokea kwa njia ya malaika, anamuita e shujaa. Gideoni anasema mimi si shujaa, usiniite shujaa. Lakini Bwana anamwambia chukua hiyo kwa sababu wewe ni shujaa. Gideoni anajaribu kuangalia background ya familia yake na namna ambavyo wengi, na wewe unayenisikia unaangalia mazingira na background na mambo yote yanayokuzunguka unayoyapitia. Sisi hatutafsiriwi na mambo tunayoyapitia. Usiruhusu mambo unayoyapitia ama mazingira unayoyaishi ndani ya tafsiri maisha yako ya baadaye, lakini liangalie neno la Bwana litafsiri maisha yako ya baadaye. Sikiliza nikwambie, watu wanaweza kuwa na maoni yao na mapendekezo yao juu yako, ila usisahau na usijisahaulishe kabisa kwamba Mungu naye anayo mawazo yake. Watu wanayo mawazo yao na Mungu pia anayo mawazo yake yeye kwa ajili yako. Yapo mawazo ya Mungu kwa ajili yako. Lipo wazo la mbinguni. Serikali ya mbinguni ina wazo kwa ajili yako. Wafilipi 2:13, lipo kusudi la Mungu ndani yako. Lipo kusudi la Mungu ndani yako. Wewe si mtu wa kawaida, you are not an ordinary person. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, unaweza ukasoma ili andiko, usifikiri kwamba ninazungumza ili kukutia moyo. Sizungumzi tu kwa kukutia moyo, nimekuja kukujulisha. I have come to inform you so you can get a revelation. I have come to give you a revelation. Nimekuja kukuletea ufunuo, kukutangazia ili upokee huu ufunuo. Nimefundisha maana ya neno ufunuo. Ingia YouTube, channel yetu ya YouTube ya Josseph Lwamwe, utakutanana na somo maana ya neno ufunuo, ujifunze vitu vingi sana. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 29 mstari wake wa 11. Hili ndilo neno la Bwana, inasema, Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Sio Mwalimu Joseph, sio mtumishi Joseph, sio nabii wa Bwana, sio kuhani wa Mungu, sio mchungaji, sio mtu yeyote, sio askofu. Yaani anasema najua, maana nayajua mawazo ninayowawazia, asema nani? Asema Bwana. Ni Bwana ndiye anasema. Ni Bwana ndiye anasema. Kwa hiyo nimekuja kukujulisha lile ambalo Bwana amesema. Nimekuja kukuletea ufunuo wa lile ambalo Bwana amesema. Labda ulikuwa haujui, ulikuwa utambui, lakini ninakuja na neno la Bwana likufungue kwa ndani, ili kwamba vile vilivyo ndani mwako ambavyo ulikuwa haujui uweze kuvifahamu sasa, na vichipuke na vizae matunda, kwa sababu Bwana ndiye anayetenda ndani yako. Ni mawazo ya amani wala si mabaya. Umesikia hapo? Mawazo ya Bwana ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za usoni. Anapozungumza siku za usoni, yani anazungumza siku za mbeleni, siku za mbeleni, siku za mbeleni, ambayo tumesoma Yeremia 29:11. Hayo ni mawazo ya Mungu juu ya wanadamu, ni mawazo ya Mungu juu ya watu wake, ambaye ni wewe. Ni mawazo ya Mungu, ni mawazo ya Mungu wako aliyekuumba. Hiyo ni mawazo yake kwako wewe. Haujaumbwa na mwanadamu wewe, haujaamuliwa na mwanadamu kuingia duniani, haujaletwa na mwanadamu. Mbona wapo watu wengi wako kwenye ndoa lakini hawana watoto? Kwa hiyo ni Mungu ndiye aliamua uje, na analo kusudi lake ndani yako. Aliyekuumba ndiye anasema hayo, anasema kuwa anakuwazia mema. Biblia ya Kiingereza, ukisoma Biblia ya Kiingereza utakutanana na neno ambalo anasema to prosper you, to prosper you, yani kukufanyikisha. Naomba nilisome kwa Kiingereza, version yangu ni ya King James, King James Version, Yeremia 29, Jeremiah 29 verse 11. Neno la Mungu linasema kwamba kwa lugha ya Kiingereza inasema kwamba for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you unexpected end, yani mwisho usioutarajia, mwisho ambao utakushangaza. Lakini pia Amplified Version inasema, for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace, not of evil, to prosper you in your last days. Umeona hapo? Yani kukufanyikisha wewe kwa siku zako za mwisho, siku zako za usoni. Hayo ndiyo mawazo ya Bwana, kuhakikisha kwamba wewe unafanikiwa. Kwa hiyo usipofanikiwa sio mpango wa Mungu. Mimi sijui upo wapi na umezungukwa na mazingira gani, ila kitu ninachotamani ukielewe ni kwamba ona ukuu ndani yako. You must see the greatness in you. Uone ule ukuu ndani yako, maana kile unachokiona ndicho kinachotimia maishani mwako. Kile ambacho unachokiona, picha unayoiona, hiyo ndiyo picha inaenda kutimia. Ukijiona mnyonge, pole sana, lakini ona ule ukuu, ona ule ukuu ndani yako. Wewe si wa kawaida. Uangalie ule ukuu ndani yako, yaangalie yale mafanikio juu yako, angalia ule ushindi. Neno la Bwana linasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi, we are more than conquerors. Ripatayamanda, sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Ni nguvu gani inayoweza kukuzuia wewe ambaye tayari ushindi wako ulitangazwa na Mungu mwenyewe kabla hajawekwa misingi ya ulimwengu? Ushindi wako ulikuwa umetangazwa. Ushindi wako. Labda kuna vitu ambavyo unavipitia wewe ambaye haujaokoka, ni kwa sababu haujamwamini Bwana, haujamwamini Bwana.
Na wengine kabisa hujamwamini Bwana vya kutosha, hujaweka matumaini yote. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Yajue mawazo ya Mungu ili upokee vya juu. Ili upokee vya Mungu ni lazima kutembea katika mawazo yake na kuheshimu yale ambayo anayokuwazia wewe. Alama ya kujumuisha 27786243 718. Hizo ni namba zetu za msaada madhabahuni. Unaweza kuwasiliana nasi muda wowote ule, na Mungu akubariki sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Joseph. Neema ya Bwana iwe juu yako. Ninakupenda, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakupenda zaidi. Uwe na wakati mzuri. Baba, katika jina la Yesu natamka neema na rehema zako. Natamka nguvu mpya kushuka juu ya mwanao huyu popote pale alipo duniani. Natamka mawazo mapya, natamka mtazamo mpya. Roho Mtakatifu mshukie kwa nguvu na kubadilisha kila taarifa mbaya iliyoingia kwenye maisha yake, iliyoingia kwenye moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, Mungu aliye, natangaza amani, natangaza furaha, natangaza mwanzo mpya na tumaini jipya kwenye maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi na Mungu aliye hai. Amen, amen and amen. Jambo muhimu pia unaloweza kufanya la mwisho kabisa ni kuhakikisha unawatumia wale wote unaowapenda na walio karibu na wewe, wanafamilia, marafiki, unawatumia ibada hii. Mungu akubariki. KaaUweponiMwaBwana. Kumbuka ajenda yetu ya 2026. Shalom.